Kitakachowadhuru. Asifiwe Yesu. Neno la Mungu linasema kwamba Mungu ametupa amri ya kukanyaga nyoka na inge. Asifiwe Yesu. Nyoka na inge ni nini? Asifiwe Yesu. Mtu mmoja atusaidie, nyoka na inge ni nini? Maana mwingine maybe ukimuuliza atasema unaweza kanyaga nyoka wewe? Nyoka mwenye tunamjua sisi, ukimkanyaga si anakuuma. Nyoka na inge ni nini? Mtu atusaidie kwa haraka. Asifiwe Yesu. Nyoka ni shetani. Asifiwe Yesu. Nyoka ni shetani ambaye huwa tunamkemea. Asifiwe Yesu. Hiyo inasimamia kama shetani, na inge ni yale mapepo ambayo shetani hutuma. Asifiwe Yesu. Anatuma kutusumbua, anatuma kutuhangaisha. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo yamkini hata ukiona maajenti wa kuzimu shetani anawatuma mahali hapa, Mungu mwenyewe ametupa mamlaka. Asifiwe Yesu. Na ndio inafaa yani tujipe nguvu. Kwa nini? Kwa maana hili neno limeandikwa kumaanisha Mungu alijua. Asifiwe Yesu. Alijua kwamba huyu shetani atakuja kutusumbua. Asifiwe Yesu. Ndio maana akatupa mamlaka katika Luka 10:19 akasema kwamba ametupa amri ya kukanyanga nyoka na inge. Asifiwe Yesu. Kila wakati unaona shetani ameinuka, mapepo yameinuka, unaomba kwa hili neno la Luke 10:19, unaambia Mungu na imeandikwa. Asifiwe Yesu. Na kitu chochote ambacho unaomba ukichukua neno la Mungu huwa inafanya kazi hata kuliko kuomba tu kwa mdomo kwa maneno ya mwanadamu. Asifiwe Yesu. Hivyo tunaomba na hili neno, unaomba ukikemea shetani kwa hili neno na unamwambia nimepewa na mamlaka juu yako. Asifiwe Yesu. Nimepewa mamlaka ya kuharibu kila kazi zako. Asifiwe Yesu. Nimepewa mamlaka ya kukemea magonjwa yako na maradhi. Asifiwe Yesu. Nimepewa mamlaka ya kukemea hata mauti. Asifiwe Yesu. Na utaona shetani anakutoroka na anakimbia. Asifiwe Yesu. Kuna verse nyingine pia katika Marko 16:18. Sorry, kwanza Psalms 91:13. Zaburi 91:13. Kama umefika sema amen. Zaburi 91:13 inasema utawakanyaga simba na nyoka. Asifiwe Yesu. Mwana simba na joka. Asifiwe Yesu. Utawaseta kwa miguu. Asifiwe Yesu. Hilo neno mimi huwa linanipa mamlaka. Asifiwe Yesu. Si ni neno la Mungu na si ni ukweli, si ndio wapendwa? Anakuambia utawakanyaga simba na nyoka. Asifiwe Yesu. Na mwana simba na joka. Asifiwe Yesu. Yaani kuna simba aliye mkubwa na kuna njoka aliye mkubwa pia. Asifiwe Yesu. Na kuna mwana simba, si ni mtoto wake, na kuna njoka. Nyoka ni mkubwa, njoka ni mdogo. Asifiwe Yesu. Kwa hiyo umepewa mamlaka ama tumepewa mamlaka kwa shetani mwenyewe, kwa mapepo zake, kwa maajenti wake. Ama nje tunaona wanatuma kanisani wasikutishie. Umepewa mamlaka. Hata wengine mapepo ikikemewa anasimama kando. Anasimama kando, hata anatetemeka, anaacha kuomba. Asifiwe Yesu. Ama mwingine mapepo ikitolewa unanyamaza tu kabisa. Asifiwe Yesu. Ukinyamaza anatoka na anakuingia. Asifiwe Yesu. Ukinyamaza usimkemee anakukamata. Asifiwe Yesu. Kwa hiyo tumepewa uwezo na mamlaka. Asifiwe Yesu.
Mafundisho ya maana. Unajua kama imefikia mahali shetani anakuja kutuonyesha signs. Na wacha nikwambie mpendwa, kama wewe unakuja kwa nyumba ya Mungu na huwezi surrender, huwezi kuinua hata mikono muombe Mungu. Angalia na wenzetu ambao wanaabudu miungu wanakuja na wanafanya signs. Yaani sisi tunajionyesha ni wadhaifu sana, hatumwamini huyu Mungu wetu. Wewe badala usurrender tu kwa Mungu na uombe kabisa, uingie rohoni. Na mtu mwingine anakuja, yaani anaabudia Mungu wake hapa kwetu, anafanya signs. Kanisa, tufungukeni na tukue macho. Asifiwe Yesu. Mark 16:18, tuanzie 15. Neno la Mungu linasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Asifiwe Yesu. Kama wewe haujaamini bado, asifiwe Yesu. Neno la Mungu linasema kwamba kuna kuhukumiwa. Asifiwe Yesu. Kama wewe muamini huyu Yesu, kuna kuhukumiwa. Asifiwe Yesu. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Asifiwe Yesu. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Asifiwe Yesu. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Asifiwe Yesu. Neno letu, pointi yetu iko katika verse 18 inasema watashika nyoka. Asifiwe Yesu. Unaona bado Roho kuna kitu anatufundisha na Roho kuna kitu leo ameamua, yani atuonyeshe, atufungue akili zetu na mawazo tupate kuelewa. Asifiwe Yesu. Maana Mungu bado anaendelea kusisitiza. Hiyo ni verse karibu ya 4. Mungu anasema watashika nyoka hivi kwa mkono. Asifiwe Yesu. Na hata wakinywa kitu cha kufisha, asifiwe Yesu, hakitawadhuru. Freemason hata saa nyingine huwekea watu sumu. Asifiwe Yesu. Kuna pasta mwingine kule Mombasa amewekewa sumu karibu mara 3. Asifiwe Yesu. Anawekewa kabisa, yaani mtu anakuja kabisa, hata anamkaribisha kwa nyumba yake, unakaa naye kama mtoto, msaidie hata akombolewe. Mwingine hata hujui kama ni Freemason amekuja kwako unamkaribisha, kumbe ule mtu amekuja na assignment ya kuua. Asifiwe Yesu. Ndio unaona mimi nikiongea, mimi siwezi kukubembeleza. Hili neno la Mungu hakulazimisha mtu hata mmoja. Hajasema ni lazima uokoke, hajasema ni uamuzi wako wewe mwanadamu. Asifiwe Yesu. Na Mungu hakuumbia kuzimu mwanadamu, hakuumbia jehanamu mwanadamu. Asifiwe Yesu. Mungu hakutengenezea jehanamu mwanadamu ambaye alimuumba kwa mikono yake. Mungu anasema anapenda kiumbe alichoumba. Asifiwe Yesu. Mungu mwenyewe akiona tukilia tu akiwa mbinguni huwa anahurumika. Asifiwe Yesu. Hawezi stahimili machozi ya mwanadamu aliumba, lakini kwa huruma kabisa, yaani kabisa, akatuma hata yamkini mwanawe wa pekee kabisa. Wewe hata ukiambiwa utoe ng'ombe uko nayo ili uokoe mtu mwingine unaweza kataa. Nje kwa mtoto, utatoa mtoto ili aokoe mtu mwingine. Lakini Mungu, neno la Mungu linasema akafanya kikao mbinguni, ni nani ataenda kuokoa mwanadamu? Asifiwe Yesu. Kulikuwa na malaika, kulikuwa na wazee 24, kulikuwa na yaani watu wakubwa tu ulimwenguni, duniani, mbinguni, sorry. Lakini mwana wa Mungu peke yake, Yesu mwana wa pekee, akasema mimi nitashuka. Asifiwe Yesu. Akasema mimi nitashuka. Mungu akataona mwanao wa pekee, yaani kitu chake cha pekee cha dhamana tu, ile kitu ako nayo kabisa, yaani kama kuambiwa leo hii toa mali yako yote, yaani toa kila kitu, baki tu wewe venye umesimama. Sioni kama mwanadamu anaweza kubali, lakini Mungu alikubali, maana aliona mwanadamu ametenda dhambi kwa shamba la Edeni, amemfukuza, ameenda, na ndio shetani ameendelea kumkamata. Mungu akaona atapoteza mwanao wa pekee, akamtoa aje ulimwenguni ili tu akufe kifo cha aibu, kifo cha uchungu, akadhihakiwa, akatukanwa, akaitwa kila majina, akaitwa malaya. Mwana wa Mungu hakuwa malaya, hakuwa mwizi, alitukanwa kila majina ili tu sisi tuokolewe. Asifiwe Yesu. Lakini kwa hiyo yote kabisa, yaani kabisa, yaani kabisa, yaani kabisa, mtu wewe unaamua kumtumikia shetani, mimi nakuhurumia. Yaani kwa hiyo yote, hata huwezi keti siku moja ukatafakari.
Asifiwe Yesu. Ni yule tu ataamini. Neno la Mungu linasema hautakufa kwa dhambi ya mwenzako. Asifiwe Yesu. Mwana hatachukua dhambi ya mzazi. Asifiwe Yesu. Mzazi hatachukua dhambi ya mwana. Asifiwe Yesu. Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Asifiwe Yesu. Usiogope wokovu wa mzazi. Asifiwe Yesu. Ati wewe usione mamako na babako wameoka wameenda kanisani, wacha niende tu. Wacha niende sababu baba atanichapa. Wacha niende sababu hata wakienda waniache nyumbani watasema nilikuwa wapi. Haujaokoka. Haujaokoka. Wokovu ni kutoka ndani ya moyo wako wewe binafsi. Uamke useme nataka kwenda kumwabudu huyu Mungu. Wewe mwenyewe ujitoe. Asifiwe Yesu. Mungu Yesu akaja akafa akatukufia kwa ajili ya dhambi zetu ili at least tu angalau tuokolewe. Asifiwe Yesu. Alafu wewe huyu shetani ambaye hakukupatia kitu hata chochote, hata uhai tu wa sekunde, imagine shetani hawezi kukupatia, unaamua kumwabudu. Asifiwe Yesu. Alafu nikwambie, ukitafuta shetani hakuna mahali utampata. Asifiwe Yesu. Afadhali sisi, mimi nikipiga magoti hapa niite Mungu atashuka. Asifiwe Yesu. Tukiingia kwa sifa tuite Mungu, sio anashuka anajidhihirisha. Lakini shetani ulimuita wapi akashuka? Shetani alifungwa. Asifiwe Yesu. Shetani Mungu alipomfukuza juu mbinguni alikuja akawekwa kwa shimo ndefu ambayo haina mwisho na akafungwa. Hawa ni maajenti zake maroho anajaribu tu kutuma. Kwa hivyo wewe unayeabudu shetani, jua hauna Mungu kama sisi venye tunaweza ita Mungu akashuka. Asifiwe Yesu. Hauna, hawa ni mapepo tu na hawatakusaidia kitu chochote. Asifiwe Yesu. Na shetani hana kitu cha bure. Asifiwe Yesu. Shetani hakuna kitu chochote atakupa ati cha bure. Mungu ukiwa mgonjwa anakuponya, anakupa uhai, anakupa uzima, unapona. Mungu ukiwa na shida, hauna chakula, unaomba Mungu anakusaidia, anakupa chakula. Hauna kazi, unaomba Mungu anakupa. Asifiwe Yesu. Unaomba utajiri, fedha na mali, dhahabu, Mungu anakupatia. Shetani hana cha bure. Asifiwe Yesu. Ati anadanganya, nitakupatia mali, nitakupatia magari, ukiua mamako, ukiua babako, ukiua ndugu yako, mwenzangu, utawaua na wewe utakufa. Asifiwe Yesu. Hakuna kitu chochote utaenjoy duniani kwa kutoa damu ya mwenzako. Asifiwe Yesu. Asifiwe Mwana wa Mungu. Wewe enda udanganye venye unataka, lakini sisi hata nikwambie ule ukweli wa mambo. Asifiwe Yesu. Maana ni neno la Mungu. Asifiwe Yesu. Utaua, utafanya yamkini, wacha nikwambie. Hao watu kuna mambo wametufundisha. Huwa wanakamatwa na tunawaketisha tu chini, wanatufunulia, mtu anafunua tu moyo. Wakija wakikamatwa kanisani, zile nguvu zao zinaisha, wanaenda kujirecharge, anajiongeza nguvu. Sasa kwa kujiongeza nguvu, mtu anaambiwa wewe toa mtu wako wa karibu, toa mtu wako kwa karibu. Angalia, unaua mtu alikuwa mzima, ile damu Mungu anasema huwa inyamazi. Up to today, damu ya Abeli si aliuliwa na ndugu yake Kaini. Neno la Mungu linasema inalia mchangani, inalia mchangani. Wewe unaenda unaua mtu, hiyo damu inalia mchangani, inataka kulipiza, inataka kurevenge. Wewe kweli utaishi maisha ya amani? Asifiwe Yesu. Hilo halitawezekana. Asifiwe Yesu. Hivyo neno la Mungu linasema tusipoamini tutahukumiwa. Asifiwe Yesu. Na ametupa uwezo wa kushika nyoka, hata tukinywa kitu cha kufisha hakitatudhuru. Asifiwe Yesu. Kuna wakati mwingine mama kanisa alikuwa ameumwa na nyoka. Mama kanisa, asifiwe Yesu. Mama kanisa, si Mungu amekulinda na uko hai. Na shetani mwenye alikuwa ametuma nyoka haikufanya misheni yake. Asifiwe Yesu. Maana Mungu ametulinda na damu ya Yesu imetufunika. Asifiwe Yesu. Hivyo shetani hana uwezo na mamlaka juu ya maisha yetu. Si amesema tutakunywa vitu vya kufisha. Asifiwe Yesu. Nyoka si ana sumu ile venom, lakini haikufanya kazi kwa mwili wako, maana damu ya Yesu iko ndani mwako na ilinalify ile nguvu ya sumu ya nyoka. Asifiwe Yesu. Na Mungu amekulinda na utaishi milele. Asifiwe Yesu. Twende katika tusome about Paul, iko Acts, Matendo ya Mitume 28. Matendo ya Mitume 28. Mitume 28 Kuanzia 3. Neno la Mungu linasema, Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni na kuweka motoni, nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto, akamzongazonga mkononi. Wenyeji walipomwona yule nyoka akilewalewa mkononi, wakaambiana, hakosi mtu huyu ni muuaji, ambaye ijapokuwa ameokoka katika bahari, haki haimwachi kuishi. Asifiwe Yesu. Lakini yeye akamtumbukizia motoni asipate madhara. Asifiwe Yesu. Wao wakadhani ya kuwa atavimba au kuanguka chini kwa kufa ghafla. Na wakiisha kumwangalia sana na kuona kwamba alimpati dhara lolote, wakageuka wakasema kwamba yeye ni Mungu. Asifiwe Yesu. Asifiwe Mwana wa Mungu. Paulo alikuwa katika safari wakati alikuwa kwa kifungo chake, na wakaenda kando ya mto ama ilikuwa ni bahari, wakawasha moto. Alafu kuna ile nilio ya mawe matatu walikuwa wanatengeneza, wanaingiza zile kuni ndio inaongeza moto. Asifiwe Yesu. Sasa Paul kwa bahati mbaya akashika nyoka nilio kuni, kumbe ilikuwa na nyoka ilikuwa inatambalia, na alafu ile ilikuwa na sumu. Ndio aliposhika watu wakaona na wakaangaliana. Asifiwe Yesu. Kulingana na mshtuko wao, ina maana hii kitu ni kama iliuma Paulo. Asifiwe Yesu. Wakaangaliana hata wakasema, akosi mtu huyu ni muuaji. Asifiwe Yesu. Yaani ndio maana looks zilikuwa zinafuata mtumishi wa Mungu Paul. Asifiwe Yesu. Maana yeye alikuwa mtenda dhambi Saul wakati alikuwa anaua watu wa Mungu, lakini wakati huu sasa ameamua kubadilika. Asifiwe Yesu. Sasa wanaona bado zile dhambi zinamwandama. Asifiwe Yesu. Ndio kumbe Paul yeye akamtumbukizia, yaani ile kukumuta motoni asipate madhara